Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwatakia ama na kumtakia ziada ya rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo hii tumewaita waandishi wa habari kama tulivyotoa tangazo letu vile jana kwamba leo tutakuwa na mkutano rasmi wa waandishi wa habari hapa madrasani Wadi Muqaddas Mwandege Pwani. Kwanza tunashukuru kwa kufika kwenu na kuitikia wito wetu, vijana wenu. Tuna mengi sana ya kuzungumza, nikiwa kama msemaji wa madrasati Wadi Muqaddas. Kwa wasionifahamu, naitwa Mahege. Leo hii tuna machache ambayo wanahabari tunahitaji kuwafikishia, lakini mimi sitokuwa mzungumzaji sana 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 sana. Lengo la kuwaita, maudhui ya kuwaita na shauku ya kuhitaji muje Pwani katika mambo mbalimbali ambayo tumepaswa tunapaswa kuifikishia jamii. Nitamkaribisha kiongozi wa juu kabisa, mkuu wa madrasati hii, mkuu wa vijana wa hapa Pwani, ambaye yeye atakuja kusema kile ambacho kimefanya mimi mwanahabari nipate kuwaita wanahabari waje kupata habari. Kwa hiyo shime alaikum, tuna mengi sana ya kuwafikishia umma, tukaona peke yetu haitoshi na hatuwezi, tunaishi kwa kutegemeana. Kwa hiyo rasmi leo tumewaita wanahabari ili mtusaidie kufikisha habari kwa jamii, kile ambacho tunahitaji kukizungumza kwa hadhira ambayo tumeikusudia. Kwa hiyo niseme nashukuru sana kwa kuja kwenu, na wala tusiwachoshe sana, tuelekee katika ile pointi ambayo kusudio la sisi kuwaitanyia. Kwa hiyo napenda nimkaribishe mwalimu wangu Sheikh Abbas Rajab Nyigongo, yeye mwenyewe pia atajitambulisha zaidi, ana yapi ya kusema, ana lipi la kusema la kufikisha katika hadhira. Hili ni jukumu langu kumkaribisha yeye aliseme. Mimi kama mwanahabari nimekamilisha lile ambalo linapaswa, na mimi sasa namkaribisha yeye. Wabillahi tawfiq.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam
wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du. Hadirin, ndugu zangu wanahabari, awali ya yote kwanza tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake yeye kwa kuweza kutuwezesha mpaka ikafikia siku yetu hii ya leo ambayo tumeita ni siku maalum ya kuzungumza na jamii, lakini kupitia vyombo vyetu vya habari vya aina mbalimbali ambavyo vimetukimbilia na kuja kuungana nasi. Kwa hiyo baada ya kumshukuru yeye, shukrani zetu pia tunazileta kwenu Sirata TV online, lakini pia Firdausi TV online, pamoja na ndugu zetu Sambawi TV online na alkadhalika Twari TV online. Hivi ndio vyombo ambavyo leo vimetukimbilia na kuja kuungana na sisi katika jambo letu hili adhim. Kwa hiyo tunashukuru sana, hatuna cha kuwalipa isipokuwa tunawaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri, kwa sababu mnafanya majambo mazuri na mnafanya majambo mema, na kama tunavyoambiwa Mwenye kuanzisha jambo lolote lilokuwa zuri, basi ana malipo yeye na malipo kwa kila yule ambaye atakayelifuata jambo hilo. Ndugu zangu, tumewaalika na tunawaomba mtufikishie salamu zetu hizi au taarifa yetu hii kwa jamii kupitia vyombo vyetu hivi vya habari kwamba mwaka huu wa 2025 Pwani ina nuru yake, na nuru hiyo tumeiandaa taasisi nzima ya Waadil Muqaddasi. Waadil Muqaddasi inautangazia umma kwamba Allah akituafikisha mwaka huu tuna jambo kubwa kabisa, jambo la kumtakia rehma na kuzitaja sifa za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuna wiki yetu maalum ambayo wiki hiyo tumeipa jina ya kuwa ni Nuru ya Pwani. Ni wiki ambayo inakusanya matukio ya aina mbalimbali, matukio ambayo kwa ujumla tunayarudisha katika jamii, kwa sababu Wadi tunaamini wazi kabisa ili umma uweze kuongozoka na uwe umma uliokuwa bora, basi ni lazima turudishe yale tuliokuwa nayo katika jamii yetu. Kwa hiyo tuna matukio muhimu, matukio ambayo rasmi yataanza tarehe 28 ya mwezi wa 8 2025. Siku hii ni siku ya Alhamis, Allah akituafikisha. Kwanza ni siku tukufu, siku ya Alhamis. Kwa hiyo siku hii tutaanza kwa zoezi zima la kuwatembelea wagonjwa na kuwapatia kile ambacho kama taasisi tumeamua kukiandaa, lakini bila ya kusahau na kuwaombea dua ili Allah Subhanahu wa Ta'ala awavue matatizo waliokuwa nayo.
Amen.
Kwa hiyo asubuhi na mapema inshallah tutatembelea hospitali zetu za kata, na insha Allah tutaenda mpaka katika hospitali ya wilaya kwa ajili ya kupeleka shukrani zetu au kupeleka yale tuliyojaliwa kwa ajili ya wale wagonjwa ambao wapo katika sehemu kama hizo. Na tukirudi insha Allah usiku wake tumeandaa dhikri kwa ajili ya kumtaja Allah na kumsifia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taasisi ya Wadi ni taasisi ambayo tunasema imezaliwa kupitia mambo mawili, kupitia twarika mbili kubwa, Twarikatul Qadiria na Twarikatul Shadhili. Kwa hiyo inshallah usiku wa Alhamisi kwa wale wapenzi wa Twarikatul Qadiria basi tutakuwa na dhikri. Baada ya swala ya Isha insha Allah tutadhikri mpaka saa 6. Baada ya hapo tutapeana ruksa ya kwenda kupumzika. Lakini tukiamka siku ya Ijumaa tutakuwa pia na mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, tutakuwa na tamasha la watoto ambalo Allah akituafikisha tutalianza na mapema sana. Tutalianza kabla ya sala ya Ijumaa, na baada ya sala tutaenda msikitini na tukirudi tutaendelea. Na tukimaliza tamasha letu hilo la siku ya Ijumaa sawa na tarehe 29 usiku tutakuwa na makaribishano. Madrasa Waadil Muqaddas mwaka huu katika hadhara yetu tutakuwa na wageni maalum, kwa maana wageni hawa ni wapya, ni Madrasa Rahimu kutoka Dodoma. Kwa hiyo insha Allah tunawakaribisha wale ambao hawajawahi kuwaona Madrasa Rahim, basi insha Allah tutegemee mwaka huu kuwaona Pwani. Watakuwepo hapa usiku na watakaribishwa rasmi na ndugu zetu wa karibu, vipenzi vyetu vya karibu, Madrasati Shamsul Munil kutoka Mbagala Charambe. Hawa ndio ambao tumewaandaa kwa ajili ya kutukaribishia wageni wetu ambao ni Madrasati Rahim kutoka Dodoma. Kwa hiyo usiku wa Ijumaa insha Allah tutaumaliza kwa aina kama hiyo tuliyoieleza. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akituendelea kutupa uhai na afya njema, siku ya Jumamosi pia tutakuwa na matukio mawili. Mchana, kwa maana kuanzia mida ya saa 4 ile ya asubuhi mpaka mchana wake, tutakuwa na maulidi ya kina mama. Na maulidi yetu ya kina mama mwaka huu yatakuwa ya kitofauti sana. Namna gani yatakuwa? Tunawakaribisha sana.
ili tuje kuona haya maulidi ya kina mama yanaendeshwa vipi. Kwa ujumla, moja katika aina yake ni kwamba ni maulidi ambayo yataendeshwa na kina mama kuanzia kila kitu chote, vitu vyote wataendesha wenyewe, kiwezekana mpaka hata hizi kuchukua shooting, kushuti na kufanya yote haya, insha Allah tunakusudia wao wenyewe wayasimamie, kwa sababu tumewafundisha na tuna imani wanaweza. Kwa hiyo insha Allah tunaomba tuwakaribishe pia media ambazo wapo wachukuaji kina mama, basi waje inshallah, ili na wao washirikiane na kina mama wenzao katika kumswalia na kumtakia rehema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, siku hii ya Jumamosi usiku ndo kilele chetu cha maulidi yetu. Itakuwa ni kilele cha maulid, walillahi alhamdu, maulidi ambayo kiukweli yatakuwa ni makubwa kama tulivyosema nuru ya pwani, basi ile nuru yenyewe tutakuja kuiona siku hiyo ya Jumamosi. Na mwaka huu insha Allah maulidi yetu tutayaanza na mapema baada ya salati maghrib. Baada ya sala ya maghribi maulidi yetu tutayaanza, kwa maana matukio yote yanayohusiana na shughuli ya maulid, basi baada ya swala ya maghribi maulidi yetu yataanza. Kwa hiyo pia tuwaombe kwamba kutokana na mazingira tuliokuwa nayo ya changamoto ya njia, tuwaombe ndugu zetu wote wanaokuja katika hadhara hii, basi ikiwezekana swala ya magharibi tuswalie hapa darasani. Na pia tumeandaa taratibu nyingi, mfano atakayekuja kuswali swala ya magharibi hapa tumeandaa baraka ya chai, kwa maana baraka ya chakula. Yoyote atakayeswali hapa akafika magharibi hapa atasali, na kabla hajaenda uwanjani atapata baraka ya chai. Tumeita lugha chai, lakini itakuwa ni chakula. Hicho kitakuwa ni chakula maalum kwa wote waliowahi, na tutaenda uwanjani tukiwa tayari tumeshiba, kwa sababu ili tumswalie Mtume lazima tuwe na nguvu, na ili tuwe na nguvu ni lazima tule. Na walillahi alhamdu, chakula shughulini, haswa shughuli ya wadi, tunasema walillahi alhamdu kitapatikana. Sisi wadi tunaamini mambo mawili katika shughuli. Ili shughuli ikamilike ni lazima tule, na ili shughuli ikamilike basi ni lazima tuvae. Kwa hiyo inshallah tunawaomba sana, walillahi alhamdu, tuwepo siku hiyo ili tufaidi hayo ya kuyafaidi. Katika hadhara yetu hii tutakuwa na madarasa mbalimbali inshallah. Leo hatutozitaja zote, tutataja tatu zile za duru ya kwanza tu, na tumechagua katika madufu haya tuna madrasa hizi tunaita grade 1, grade 2 alkadhalika na kuendelea, na hazikuitwa labda eti kwa kupendelewa, ni baada ya wao wenyewe kuifanya vizuri ile kazi yao. Siku zote ukifanya vizuri jambo lako, basi na mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo inshallah katika duru letu la kwanza tutakuwa na madarasa Tusalama kutoka Mbagala Kizuiani, tutakuwa na madarasa Tinuri kutoka Mtoni, alkadhalika tutakuwa na madarasa Tinulul Huda kutoka Temeke. Hizi ndio madrasa ambazo zitawakilisha madrasa wenzao katika lile duru la kwanza ambalo mara nyingi tumelipa jina la kuwa ni shughuli ya high table. Na baada ya hapo insha Allah tuna madrasa zingine 9 tumeziandaa kwa ajili ya kutufikishia shughuli yetu mpaka swala ya asubuhi. Hizi insha Allah tutakuwa tunaziposti kwenye mitandao kila kadri ya siku inavyokaribia. Tutaamua tu leo baada hii tunaiposti madrasa hii, lakini wallahi alhamdu madrasa zote tushazungumza nazo na zote zimetukubalia, na ni katika darsa kubwa zote tuko nazo inshallah akituafikisha. Kwa hiyo jambo litakuwa limekaa katika mahala pake. Lakini ndugu zangu, baada ya kuimaliza Jumamosi, kilele chetu cha wiki ya Nuru ya Pwani tutaifunga siku ya Jumapili. Jumapili tukiamka asubuhi tutakuwa na matembezi ya hapa na pale na ndugu zetu, lakini swala ya dhuhuri pia tutakuwa na mazungumzo na ndugu zetu, na tukishasali swala ya magharibi inshallah, basi wageni wetu hawa tutawaaga. Kwa hiyo ndugu zetu wa Madrasatu Rahim kutoka Dodoma tutawaaga siku ya Jumapili usiku, na wataagwa na Madrasati Itisam kutoka Tabata. Hawa ndio ambao tumewaandaa kwa ajili ya kutuagia ndugu zetu hawa. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, nimalize kwa kusema kwamba kama tulivyosema hadhara yetu mwaka huu iko ya utofauti.
Tofauti na miaka iliyopita. Tofauti upo wa aina nyingi sana inshallah. Haya tunayoyasema basi inshallah tunawaomba Allah akituafikisha, akitupa uhai na usalama, basi tuje ili tuone ule utofauti wetu. Na haya yote tunayafanya kwa lengo la kumsifu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na tunamsifu kwa sababu tuna kila aina ya sababu ya kumsifu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwanawachuoni Ibn Baz katika maneno yake alisema mambo mawili, min a'dhami tumaninatil qulubi. Alisema mambo mawili ni katika mambo makubwa ambayo yanapelekea moyo kutulia. Ili moyo mwanadamu utulie, mwanawachuoni huyo alisema ni lazima mwanadamu ayafanye mambo mawili. Jambo la kwanza akasema mwanadamu akithirishe kufanya istighfari. Al-iktharu minal istighfari. Alisema mtu lazima afanye sana istighfari. Lakini jambo la pili lazima amesema afanye sana kuomba ile istighfari, lakini pia kufanya ibada ya sala, asali mtu. Lakini jambo la tatu alisema as-salatu wassalamu ala rasulillah, kwamba ni lazima mtu amtakie rehema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa nina imani wote watakaokuja katika wiki hii ya Pwani, mioyo yao itatulia na nafsi zao zitatulia, kwa sababu watakuwa wanamsifia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maswali mawili tu.
Inshallah.
Inaonekana mwaka huu 1446 Hijiria kumekuwa na vitu vya utofauti na vioo vingine.
Tayeb.
Ndani ya masiku manne haya ya Nuru ya Pwani kuna majambo mawili ama zaidi ya mawili ndani ya masiku manne haya.
Tayeb.
Labda mnadhani kipi kimepelekea mpaka kuwa na maboresho haya ya kuongezea vitu ndani ya masiku haya manne? Hili la kwanza. Alafu la pili kwamba chakula cha kwenye shughuli ni bado. Na wamesema kwamba safari hii watu wategemee kula sana.
Tayeb.
Sasa labda tu tunataka kufahamu atachinjwa mnyama mwenye maajabu yake, nikimzungumzia ngamia, ama tutegemee labda kuona ng'ombe wa 4, 5, 6, 7, labda ikikupendeza tujibu hivyo.
Basi inshallah. Tuanze na jambo la kwanza uliuliza.
Ndani ya masiku manne kuna vitu vingi.
Ndani ya masiku haya jamani, kwanza tuseme sisi miongoni mwa taratibu zetu, mwaka tunafanya hadhara, mwaka hatufanyi. Na lengo la kufanya hivi, kwanza kuboresha uchumi wetu, lakini la pili kuonekana kweli kwamba tunamsifia kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitoe kisa kimoja. Kulikuwa na mfalme mmoja, kuna watu walimfuata kumwambia mfalme, tutafutie mcha Mungu ili tumuozeshe binti yetu na tumpe mali katika mali zetu. Kwa yule mfalme akaambia, niwape ruksa mumtafute huyo mtu katika misikiti, nendeni msikitini mkamtafute mcha Mungu. Kwa hiyo wale watu wakawa wanaenda msikitini kutafuta mcha Mungu. Sasa kuna siku moja, kuna msikiti mmoja alienda mwizi kuiba mule. Wakati yupo anataka kuiba, ndo watu wameingia na wao wanamtafuta mcha Mungu. Kwa yule bwana akaona, du, leo nishakamatika. Basi akaamua swali tu. Anamaliza sunna hii, anaendelea sunna. Wale mabwana bado wanamsubiri, wao kazi yao wanamtafuta mcha Mungu ambaye atakayemkuta msikitini usiku. Basi ikaendelea, yule bwana akaona, da, leo nimeshaumbuka, bora tu nitoe salamu niondoke. Baada ya kutoa salamu, wale watu wakamchukua bana, ndio huyu mcha Mungu wenyewe tunamtaka, wakampeleka kwa mfalme. Fika kwa mfalme, mfalme akamwambia, bana, tulikuwa tunamtafuta mcha Mungu na mcha Mungu tunamtafuta msikitini, na wamekuona wewe unaswali. Kwa hiyo zawadi yako bwana, unaozeshwa huyu binti na unapewa mali. Yule bwana ilibidi kwanza asujudu amshukuru Mungu, na akawa anaiambia nafsi yake, ikiwa jambo lenyewe nimelifanya tu vibaya vibaya, Mungu ndo kanipa haya, je, nikilifanya vizuri Mungu atanipaje? Kwa hiyo na sisi wadi, kutokana na uchumi wetu na kutokana na mwaka mmoja hatufanye, mwaka mwingine tunafanya, tumeona kwamba mwaka huu tuifanye bora zaidi ya hivyo, kwa sababu pia tunamtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kumtakia rehma Mtume, isipokuwa tunasema tunatabaruku. Kwa tukiwa tunatabaruku kwake kwa mtu ambaye siku ya kiyama yeye ndio shafiul umma, yeye ndio atakayeombea umma. Kwa hiyo tumeona bora tuyafanye kiukweli ukweli.
Kwa kuwa tumeamua kumtakia rehema Mtume, basi tutaamua kufanya kiukweli ukweli kwa mujibu wa uwezo wetu. Jambo la pili uliuliza,
Nyama.
jamani, kuchinja ni katika vitu vya umuhimu. Unavochinja na ukatiania, lakini ile talaban liwajhi llah, kwa kutafuta dhati za Allah ni katika majambo ya umuhimu. Kwa hiyo inshallah katika hadhara yetu ya mwaka huu tunaahidi tutachinja. Hatutakuwa na uwezo wa kuchinja ngamia, lakini inshallah mnyama wa miguu minne atachinjwa inshallah. Kwa hiyo baraka hiyo ndugu yangu nihakikishie kwamba umma baraka hiyo itapatikanika. Tuseme inshallah.
Inshallah.
Mwingine bwana Maulidi akiondoka pale tena anarudi tena.
Shida kuuliza mgeni rasmi kwa sababu ndio ashakuwa mgeni rasmi.
Mgeni rasmi ni Mtume Muhammad. Sasa labda tuambie mgeni mwaliko.
Mgeni mwalikwa. Mgeni mwalikwa. Tushazoea kuona kwamba kila madrasa kunakuwaga na wale ambaye rasmi anayekuja kwa ajili ya mawaidha.
Kwenye maulidi hakuna mgeni rasmi. Mgeni rasmi ni Mtume. Karibu Sheikh.
Inshallah. Mwaka huu katika wageni wetu waalikwa tunasema wale maalum, tutakuwa na tumekusudia tuwe na wageni watatu Allah akituafikisha. Kwanza tutakuwa na shekhe wa wilaya ambaye yeye ndio wilaya yake, Sheikh Hamas bin Mzee, yeye tutakuwa naye inshallah. Lakini la pili tumekusudia tuwe na Sheikh Muharram bin Rashid wa Mziwanda, Allah akituafikisha tutakuwa naye. Na watatu mwenye jimbo lake inshallah. Nikisema hivyo anafahamika. Inshallah tunategemea tuwe naye mheshimiwa wetu, waziri wetu na ndio mbunge wetu wa jimbo hili la Mkuranga, Mheshimiwa Ulega, Allah akituafikisha tutakuwa naye. Tupo katika taratibu za kuona tunawapataje hawa kwa umakini wa hali ya juu, basi inshallah tunategemea tutakuwa.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumkaribisha mwenye darasa lake, mwenye mamlaka yake, mudiri wetu Sheikh Abbas Rajab Mwanyigongo, mambo mbalimbali ameyasema. Nikiwa kama mwenye idara ya habari naendelea kukumbusha tarehe 30 mwezi wa 8 2025 rasmi ndiyo ziara yetu Madrasati Wadi Muqaddas. Narudia tuwakumbushe umma, tarehe 30 mwezi wa 8 2025 rasmi shughuli yetu ya Wadi Muqaddas Pwani. Hii ni wiki ya Pwani itakayoanza tarehe 28 na itahitimika tarehe 30 mpaka tutakaposema mgeni wetu atakapoagwa. Lakini jambo la mwisho rasmi, shughuli yetu mwaka huu itakuwa na itaitwa usiku wa nuru ya Pwani. Hili nalo tulitambue rasmi, shughuli yetu ni usiku wa nuru ya Pwani. Watu wote tunaomba waje kuiona ile nuru ya Pwani anavyoshuka na kuswaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo jambo la mwisho nitoe shukurani za dhati kwa wanahabari wote ambao mmetukimbilia, Sambawi TV Online, Sirata Online TV, Firdausi Online TV, Twari Online TV. Kwa hiyo na chaneli mbalimbali ambazo zimetuhudhuria leo, Mwenyezi Mungu awalipe sana. Hatuna cha kuwalipa isipokuwa zaidi ya hiki. Kwa kumalizia, tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe salama, atufanyie wepesi jambo letu limalizike na lianze salama. Mwenyezi Mungu atuondolee maradhi, mitihani kulielekea jambo letu hili. Mwenyezi Mungu afanyie wepesi maisha yetu na kila jambo ambalo linatuzunguka liwe jepesi kuelekea katika kumtangaza na kuendelea kutaja sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo bila kusahau jambo muhimu zaidi na zaidi na zaidi, tuiombee nchi yetu ya Tanzania amani, haswa katika kipindi hiki tunaelekea kilele cha wana pwani, ndio kipindi ambacho tunauelekea pia uchaguzi. Mwenyezi Mungu afanyie wepesi uchaguzi uende salama, uishi salama. Mwenyezi Mungu adumishe amani katika nchi yetu. Tunamwombea rais wetu, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kila jambo lake. Hivyo Tunawaombea Waislamu na wasio Waislamu umoja na mshikamano katika kila jambo ambalo tunalifanya. Kwa hiyo wabillahi tawfiq wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.